Bana, inakuwaje pande zote za East Africa kiujumla na Tanzania kiufupi? Bana, hii ni Trending EX ambayo imetokea siku hii ya leo, siku ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2022. Bana, klabu ya Yanga hapa nchini Tanzania leo wakizindua ule uzinduzi wa kidigitali, yani wanachama wa kidigitali. Watu wameweza kukusanyika kwa wingi na mara ya kwanza kabisa uzinduzi huu umezinduliwa katika mkoa wa Dodoma katika hoteli ya Nasheri mkoani Dodoma. Mgeni rasmi alikuwa ni Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Ameweza kuhudhuria kwenye uzinduzi huo wa kadi au wanachama wa klabu ya Yanga, usajili wa klabu ya Yanga, kwamba usajili sasa hivi unasajiliwa kidigitali na wanachama pia nao wanakuwa kidigitali. Nini maana ya kufanya hivi klabu ya Yanga? Kwa maana hivi ya kufanya uongozi wa klabu ya Yanga na hususan klabu nzima ya Yanga ni kwamba klabu ya Yanga iweze kujiendesha yenyewe ukiachana na zile fedha za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa utaratibu huu kwamba klabu ya Yanga imekuja kivingine zaidi, kwamba wao wanahitaji kwamba waweze kujiongoza wenyewe kupitia mfuko wa klabu. Sasa miongoni mwa maneno ambayo aliyoyazungumza Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amesema kwamba kwa kipindi hiki klabu ya Yanga kile ambacho mlichokiona kwenye hili jambo ni jambo zuri sana. Klabu yoyote hapa duniani huwa inajiongoza yenyewe, si kana kwamba wadhamini wanakuwa hawapo au wale ambao masponsa kwa tafsiri nyingine wanakuwa hawapo, la hasha, bali klabu yoyote lazima ijiongoze yenyewe, miundo mbinu, kiuchumi, waweze kuwa na fedha wao kama wao. Spika Bunge akimaliza kwa kusema kwamba naipongeza klabu ya Yanga, ndiyo klabu namba 1 hapa nchini Tanzania na ndio klabu pekee iliyoweza kuingia katika mfumo huu wa wanachama wa kidigitali. Yaani wanachama wanafahamika kidigitali. Kama klabu ya Yanga wana wanachama 1000 Tanzania nzima, kwa kila mwanachama anaweza akatoa shilingi 2000 kwa wanachama 1000. Imagine wanachama 1000, kila mwanachama mmoja anatoa shilingi 2000. Kwa hiyo ukija kutafsiri hapo ni kiasi kikubwa sana cha fedha kinaingia katika klabu. Kwa hiyo Tulia Ackson ameipongeza klabu ya Yanga kwa maana ya kwamba kwa uamuzi huu walioufanya ni uamuzi mzuri na ni uamuzi imara. Kwa hiyo kila la heri klabu ya Yanga kwa uamuzi ambao mlioufanya kwa kuweza kuwa wanachama wa kidigitali, ni uamuzi ambao ni mzuri sana. Na amemaliza kwa kusema Dr. Tulia Ackson amesema kwamba angependa kuona klabu nyingine hapa nchini Tanzania waje na mfumo huu huu, kwani kuiga si kosa, kumgeza mwenzio alichokifanya si dhambi. Bayo Dr. Tulia Ackson ameiomba klabu zingine hapa nchini Tanzania kwamba na wao pia wauangalie huu mfumo, kama ni mfumo ambao kwa wao upande wao utaweza kuwasaidia kwa kile ambacho wao Yanga wamekiona, basi nadhani kwamba ni uamuzi mzuri kama klabu yoyote itaona chaguo hili walilofanya Yanga, na wao pia kama inawafaa basi na wao waweze kuiga huo mfumo. Lakini msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara naye pia akisikika leo kwenye uzinduzi huo wa wanachama wa kidigitali, miongoni mwa aliyoyasema ni kwamba amesema kwamba klabu ya Yanga ni klabu namba 1 hapa nchini Tanzania na ndo klabu yenye mashabiki wengi hapa nchini Tanzania na ndo klabu iliyochukua mataji mengi ya ligi kuu Tanzania. Na nukuu kile ambacho alichokiandika Haji Sunday Manara au kile ambacho alichokiongea kwenye uzinduzi huu wa wanachama wa kidigitali. Amesema kwamba klabu ya Yanga ndiyo klabu pekee iliyoweza kuingia katika mfumo huu. Na nini maana kuingia katika mfumo huu? Tafsiri hii inakuja kwamba klabu ya Yanga inahitaji ijiongoze yenyewe. Kwa hiyo ameipongeza Yanga na ameweza kuisifia Yanga, ndio klabu ambayo yeye binafsi aliweza kuipenda tangu pale alipokuwa mdogo, na ndio klabu ambayo yeye ametoa ahadi kwamba ataendelea kudumu na kuwa msemaji wa klabu ya Yanga mpaka pale umauti utakapoweza kumfikia. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara baada ya kuweza kuzindua wanachama wa kidigitali mkoani Dodoma siku hii ya leo. Na watu wengi waliweza kuzungumza pale, na miongoni mwa Miongoni mwa hayo ambayo walioweza kuyazungumza ni hayo hayo kuhusiana na uzinduzi huo wa wanachama wa kidigitali. Sisi ni kina nani? Tutaendelea kukujuza kwa taarifa zote zinazojiri hapa Tanzania na zile ambazo zinazotokea huko nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kutembelea kwenye website www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Utakuwa mjanja zaidi kwa upande wa YouTube. Kama utasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube utakuwa umetisha sana. Hii ni Ink Media na hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media. Jina langu naitwa Mpekuzi.com.